Tukiwa bado tupo kwenye dirisha dogo la usajili ambalo limefunguliwa mwaka jana mwezi wa 12 tarehe 15 na linatarajiwa kufungwa mwaka huu mwana mwezi huu hapa Januari hii tarehe 16. Kupitia kwa CEO Barbara Gonzalez wa Simba Sport Club ameweza kuzungumzia issue ya usajili. Unaona, tumeona wachezaji wengi wameletwa kufanyiwa majaribio kwenye Kombe la Mapinduzi. Tumemwona kina Udo, lakini pia tumemwona Sharaf Shiboub, lakini pia yupo Maukoro, wanaweza kaita hivyo Maukoro, vitu kama hivyo. Lakini pia kulikuwa na tetesi kwamba Chama tutamuona, pia tulisikia kwamba kuna kina Gerson Fraga kwamba wataweza kurudi, tunafahamu vitu kama hivyo. Sasa kupitia kwa mtendaji mkuu wa Simba nikimzungumzia Barbara Gonzalez ameweza kufunguka issue ya usajili na amesema hivi: kama uongozi wakishirikiana na benchi la ufundi linaloongozwa na Pablo Franco watafanya maamuzi magumu ya usajili. Wananchi wanatakiwa watulie, lakini pia mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba Sport Club wanatakiwa watulie ili waangalie kitu gani ambacho wao watakifanya. Amesema kwamba kabla ya dirisha kufungwa watakuwa wamemaliza usajili. Wanasema sasa hivi wao wanafanya usajili kiprofessional zaidi, wanakaa na mtu wanamalizana naye alafu baadaye wanamtangaza. Hatujasikia kwamba wamemsajili nani zaidi ya kusikia kwamba sasa hivi kuna tu testing zile katika michuano ya Mapinduzi Cup inayoendelea kule Zanzibar. Tumeona pia wachezaji kama ambao nimewataja hapo awali, tumeona wakicheza mechi kadhaa. Nadhani pia hata wewe ambaye unafuatilia michezo utakuwa umewaona kina Udo, Sharaf Shiboub na vitu kama hivyo. Sasa je, Barbara ni mchezaji gani ambaye amesajiliwa, wanahitaji kumtangaza? Chama kweli atarudi? Maswali bado mimi mwenyewe najiuliza. Yetu na kazi yetu ni kukusogezea update za michezo. Kumbuka pia ili uweze kuzipata lazima uwe umeungana na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram na YouTube. Kumbuka pia hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambao umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Kumbuka Instagram na Facebook tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Sina la ziada kwa sababu naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Chao.